Sasa shoga yangu, hey, sitaki uniangushe kwa hili nitakalokuambia. Hey, yule kakangu sikaja. Kakangu kaja, ana kitita cha hela hiki. Jamani, kila nikimuomba, yaani kajitahidi kanipa hela nyingi, 150,000, 100,000. Sasa mimi hapa nataka wewe ujibe.
Unanichanganya unavyozungumzia mambo ya sasampa.
Hey,
Yaani laki na hamsini, yaani unanivuruga.
usichanganyikiwe sana, nisikilize kwanza. Mwenzio mimi nimejipendekeza, nimejibebisha, nimemshika mpaka kidevu. Oh, wewe dada, sijui nini. Sasa mimi yule sio dada, sio dada yake mimi, wala sio kakaangu wa kuzaliwa naye, sio baba mmoja mama mmoja, wala sio kaka binamu. Yule sinajua tena kijijini kule, nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii, unajikuta huyu mtoto wa shangazi, huyu sijui nani, kumbe hakuna lolote. Ndo tunakosaga vitu vizuri jue vile. Hey. Sasa mimi shoga yangu nimekuchagua wewe kama wewe uende pale ukamlainishe sijui nini, akupe hela. Umeelewa mambo? Sasa mpa akishakupa tunagawana, na ukifika pale ujilainishe lainishe, hani sijui nini, so tena unakakamaa kama itilongwa na moto, hakuna. Ukifika pale unaongea kiki helo helo nyingi, kama unajua Kiingereza kidogo unatupia tupia mle kwa juu juu kibwagizo.
Unijui? Umenisahau au?
Kuna mambo mengine mtu unasahau, kukumbushana naye ipo. Umesikiliza shoga yangu eh? Kwanza yule mimi sioni hasara tatu kimwekea madawa, kwa sababu nishajibebisha sana, nishajipendekeza sana, naona mkono wake wenyewe naona mzito. Kwa ukiona hata wewe akupi hiyo hela, tunatumia plani B. Kama madawa tunatumia, kama sijui ndo sindano sijui nini, tutajua hapo hapo. Lakini ili mradi we ndugu yangu pale alipo ana kibunda karibu milioni 30. Hapo ndo kashanipa mimi 150,000 ujue. Dada hiyo kanywe maji. Yaani kizalau. Kanywe maji hiyo. Kuna maji ya 150,000. Lakini nikajua kabisa hii jeuri ya pesa. Wewe unasemaje hapo? Sasa ndugu wangu usiniangushe. Sasa tunafika pale, wewe tena unakakamaa kama itilongwa na moto. Sitaki. Twende. Habari ndio hiyo. Au unasemaje? Mwenzangu. Ukifika pale tena hani hani nyingi. Kiingereza udugu. Kumbe sana najifanya kasoma haya naye. Na mimi ndo ninavyopenda hivyo mambo kama haya. Ndio mtu nimwambie naomba hela hapo anifanyie. Yeye ndio yeye. Dada mimi nimezaliwa na mama yake. Usi ujinga huu.
Ila we nayo umezidi.
Huko kunyimana riziki. Kunyimana riziki. Wewe huwezi ukanipa 150,000 afu ukaniambia kanunue maji ya kunywa. Maji ya kunywa gani ya 150,000? Ndio maana nimekutafutia wewe tena kwa sababu yule ananidharau mimi nimeishia darasa la 7.
Sasa una uhakika mimi nikienda atatoa?
Ndio maana nimekwambia ongea na Kiingereza. Ukiongea na Kiingereza kidogo naona huyu msomi mwenzangu, ami darasa la 7 atanielewa kweli. Ndio maana nadharauliwa jamani, tuwasomeshe watoto zetu. Mimi najuta wewe.
Mimi nategemea kesho hapo ndo kuja hapo hapo mtaa wa Kongo. Huo mzigo wote mimi nishatembea na hela kila kitu. Kwa hiyo hakuna shida yote ambayo dada. Sawa. Basi haina shida na maana cha kufanya hapo. Basi tutatumia vitoyo vitasomboleza mpaka hapo Jangwani ilipokopo Fuso. Mimi nafikiri kesho hiyo ndakuwa naondoka hiyo hiyo kesho. Hapana, nitapakia tu mzigo kwa mimi nitaondoka na kitu kingine. Wewe siwezi kuondoka na mfanya biashara mkubwa naondoka na mafuso tena. Sawa, sasa mimi nitakuja saa 11 kwa sababu kulingana na mazingira ya pesa niko nayo itabidi niwahi asubuhi sana hapo dukani kwako. Basi sawa sawa. Basi nashukuru. Asante sana. Niambie dada. Nataka nitoke kidogo hapo. Naona umenizuia njiani tena.
Mambo.
Poa vipi? Uko poa? Unaendeleaje?
Salama.
Haya. Niambie dada.
Sasa bro.
Ndio.
Maana mimi naona tangu umekuja umepooza.
Ndio.
Yani haujachangamka changamka, muda mwingi unautumia kuchezea chezea simu. Asi unajua tena dadako.
Ndio.
Nikaona bora nijiongeze. Kwa hiyo sasa nimekuja na rafiki yangu huyo hapa, atakuwa na kuliwaza liwaza kwa muda huu ambao wewe uko hapa.
Dada bwana. Wewe binti una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? 22. 22, 22, 45, 46, 22 kwa 46. Tu. Sasa dada, huu mimi sinataka nichungulie huyu kweli.
Amna kaka, kawaida mbona?
We dada.
Yaani bora hata ingekuwa miaka 18 hivi kidogo hapo ndo ungesema hivyo, lakini 22 kwa 46 mbona kawaida sana.
Hivi hebu angalia kulivyochafuka. Yaani kila kitu kimechafuka, umekuwa kupe. Mimi tayari ni mtu mzima. Eh? Angalau ungekuwa 40 au 45 kwa 45 sio mbaya. Lakini 22 tena huyu anaongea uongo, sio 22 huyu. Huyu sura tu inaonekana kabisa huyu. Unaoizungumza 18 hiyo ngapi ndio huyu 18 huyu. Sasa dada, kiukweli mimi sitakuwa tayari kwamba nichunguliwe na hicho kibinti. Kwa mimi naenda sasa hapa niko kitandani naanza kutoa nguo ya kwanza t-shirt, natoa nguo ya pili suruali, nabaki na bukta. Aniangalie utupu wangu huyu mdogo huyu. Ah, dada utakuwa umenikosea sana. Kwa kweli utakuwa umenikosea sana. Mimi siwezi nikaruhusu mtoto mdogo anichungulie huyu mimi. Nitakuwa na raha gani? Nitakuwa na raha gani kiukweli? Mimi dada, kwa hapo hapana, umenikosea. Siwezi kabisa. Tena siwezi. Yaani kwa hilo dada, napinga, siwezi. Kabisa kabisa. Hiyo ofa yako mimi siwezi.
Hamna kaka, unajua nisikilize kaka nikwambie.
Dada, unajua nikosea.
Unajua yaani kibongo bongo sisi ndio huwa tunaishi hivyo.
Ah.
Kawaida sana. Swali sasa mbona gumu?
Ah, mimi nakuuliza nakaa siku ngapi? Eh? Nikija hapa mimi nimekaa siku mbili. We dada, mimi unanifahamu? Eh? Unanifahamu? Haya, kama mimi na malazi. Kwa kuja hapa siku mbili nafunga mzigo naondoka. Eh? Alafu sisi ni wafanya biashara. Mara leo niko Zambia, mara niko Mwanza. Eh? Ina maana huko kote nitakuwa nafanya upumbavu kama huu hapo. Eh? Alafu siku hizi ukiangalia maisha yenyewe yamebadilika siku hizi mamangu. Angalau ungekuwa kipindi hicho cha wazazi wetu, eh? Hebu angalia kipindi hichi. Tunapambana na magonjwa, tunapambana na mikosi, mabalaa. Yaani swala la ngono linakugharimu mabalaa, mikosi, kila kitu, uchafu wote kwenye ngono. Tofauti na zamani wazazi wetu walivyokuwa. Yaani linakuwa halifai, sio raha tena, bali unaenda kuchukua mikosi. Na biashara yangu yote inaweza kama imeshuka kwa sababu tu wewe mwanamke yuko mbele yake. Haya, hicho ukiondoleana na hicho. Haya, kama mimi natumia vidonge. Kama mimi na HIV, wewe dada, haya mimi na HIV inakuwaje? Wewe utakuwa uko salama kweli? Eh? Haya, tukiondoa hiyo dadangu. Haya, nimempa mimba huyu. Nini kinachofuata? Si ndio taza kaka mtoto kuna nani? Mimi sikutarajia. Kwa mwisho wa siku binti anapata mimba, ndio wao wanajaa masingomaza huko kwenye mitandao kibao, wanaanza utaona ukiona watu anaimba nyimbo ujue tayari huyo kashaachika huyo. Unaanza kusifia, usingomaza mzuri. Nani kakwambia usingomaza mzuri? Alikwambia usingomaza mzuri nani? Eh? Si mnajifariji tu kwenye mitandao huko ili angalau tumuonekane mna faraja, kumbe wakati yamewakuta kimewakuta kitu kizito. Kwa leo huyu dada moja kwa moja leo apewe mimba, alafu mimi sikujiandaa na huyu dada. Mwisho wa siku nilikuwa ninapita kama ninavyopita sehemu nyingine ambayo nakwenda mweza kuchukua mzigo, naenda Arusha kufunga mzigo, yani Nairobi nafunga mzigo. Kwa hiyo nakopita kote na maana hata niona tena huyu. Haya, bidhaa huku tena Dar es Salaam zimeisha, ninapohama huyu na nimeshamkimbia. Yote kwa ajili ya nini dadangu? Haya, nikuulize wewe dada. Wewe una mpenzi wewe? Una mpenzi? Nakuuliza una mpenzi? Ongea tu ukweli, una mpenzi? Wewe una mpenzi wewe? Si umeona? Mpenzi anaye, afu unaniletea mimi. Haya dada yako wapi?
Hamna kaka, alikuwa naye zamani.
Ngoja, wewe una mpenzi, una mpenzi? Eh?
Naye
Haya, yako wapi? Tunakwenda wapi? Leo mimi mtu mzima mwenye midevu yangu mimi nianze tena kwanza kuhangaika na magonjwa kweli? Ah, dada, kwa biashara yangu ikiporomoka unapata faida gani? Sababu wanawake sometimes ni mikosi. Kwa hiyo unapata faida gani mimi? Nimechunguliwa, nimepata mikosi, magonjwa, kila kitu vimejaa. Ah, dada. Hapana. Sasa dada, ngoja nikusaidie. Nakusaidia nikuletee 200,000 ufanye biashara. Na usichezee hela yangu. Umeelewa wewe? Sawa? Ngoja nikuletee hela.
Kaka kweli. Malazi sasa hivi mengi. Hii kazi hii tunaifanya hii mwanaume huyu naye sio nzuri, tutakuja kufa mapema. Lakini hiyo hela nakuletea, gawane nusu kwa nusu. Ndio, wewe ulikuwa unamjua wewe? Eh?
Ah, kimfano angenikubalia kwenda kwa nani?
Sasa kwani alikuleta hapa nani? Sio mimi. Nitakuchenjia au nabisha nimwite nimwambie sikupe.
Sio nusu kwa nusu, nitakupa 50,000.
Unipe 50,000, 50,000 wewe ndugu yako yule wewe. Mimi mwenyewe sio ndugu yangu, unakuwaje wewe ujipendekeze kwake? Wewe sikiliza, nitakukabua shauri yako. Hapa kileta hela kama 200,000, wewe 100,000 na mimi 100,000.
50,000.
50,000, 50,000 chukua wewe, mimi 150,000. Wewe vipi? Unapenda penda hela kama umezaliwa benki.
Sawa. Sasa dada, mimi bwana nimekuja hapa.
Ndio kaka.
Kuja Dada, hela yangu nayokusaidia, anayokupa, ninakupa toka moyoni kwangu. Na nakufundisha dadangu, usifanye vitu kwa sababu ya wewe upate pesa alafu mwili wako uutumie. Sawa? Hizi pesa hizi kila mtu kazikuta. Na tunakufa tunaziacha hizi pesa. Kwa usifanye vitu ambavyo ni tofauti kwa sababu ya pesa. Sio, umeelewa? Hela yangu nayokupa hii. Mimi hela yangu sio ya kuhangaika na waganga au nani. Hii ni hela kamili ambayo namwamini. Sasa kama utafanya tofauti na hela ninavyokupa, dadangu umeisha. Na tena sio 200,000, nitakupa 400,000. Mimi nitampa 400,000 wewe. Sawa? Nampa 400,000. Sana bahati bwana. Yeah. Hela hii hapa hii. Hela hii hapa. Mama yangu, hii hela naomba uiheshimu. Wewe nilishakwambia siku zote, nipe mpango kazi, unalukaluka tu.
Tutaongea kaka.
Nipe mpango kazi, unataka kufanya nini? Nipe mpango kazi. Kama itataka milioni 2, milioni 1, nipe mpango kazi. Unafikiri mimi nimekosa loji au nimekosa hoteli? Ninakuja hapa, hii riziki nikupe naye kidogo. Au ningelala hoteli? Eh? Acha hiyo biashara kabisa dadangu. Nipe mpango?
Kazi.
Nipe mpango?
Kazi.
Nitakusaidia. Ah, dada hela hapa. Sasa dada, tutazidi kuonana eh. Niache niende zangu.
Ah, wewe weka mzigo mezani.
Sasa kwako.
Nusu kwa nusu, hiyo 400,000 hiyo. Umeelewa? Wewe 200,000 na mimi 200,000.
150,000.
150,000, kwani mimi sijamsikia hapa?
Yaani wewe nakupa 150,000 nusu kwa nusu vipi?
Unipe 150,000 kivipi? Kwani ulikuwa unamjua wewe? Wewe vipi?
Aya, kimfano angekubali kwenda kulala na mimi.
Eh, si ungekuwa mwenyewe umejichanganya, kwani mimi nilikutuma?
Sasa niungizie na
Sasa sikia nikwambie, kwa sababu kakataa, lazima hiyo hela twende pasu kwa pasu. Nitakukabua, utakosa tabuku.
una tabia mbaya.
Na tabia mbaya hiyo vipi? Lete hela hiyo. Mimi ndo niliotengeneza mchongo wote. Wewe ulikuwa unajua hiyo? Oya, sikia nikwambie. Ujue usilete masiala ujue. Sawa? Naomba hela hiyo. Weka mzigo utakosa kabisa ujue. Ujichanganye tu hapa. Bado. Lete hiyo. Wewe vipi hiyo?
Sasa unataka nikupe zote?
Haya maisha ujue. Bila kujipambania, akupambanii mtu mwingine yoyote. Uona laza damu hapa, mimi ndo nachangamka afu naitaleta manjegeka hapa. We vipi? Sasa mambo si kama haya. Wewe ulivyolalalala hapo, eti unaulizwa una mwanaume naye. Si ndio maana mwenzako kakataa. Ungesema sina, pengine angekuoa yule.
Akukuoa wewe, akukuoa mimi tena.
Aniwe mimi wakati mimi kashasema dadake. He? We vipi? Mimi dada yake wa kijijini. Kule kijijini kwetu.
Dada. Dada.
Oh.
Nimesahau kipaji changu. Wewe naomba namba bana.
Ah.
Wewe vipi? Dada. Wewe vipi? Mbona unalia? Wewe una tatizo gani?
Amna.
Eh? Wewe una tatizo gani?
Anaenda kupika huyo.
Wewe dada wewe. Kuna shida gani?
Unajua hapa kaka ulivyokuwa unaongea naye njaa ilikuwa inamuuma. Kwa hapo alipopata hiyo hela ndo ana bora kapike kabisa.
Eti dada, una shida gani? Yaani haya ni maneno tunaomba ubadilike dadangu, sawa eh? Usinielewe vibaya. Kama nitakuwa nimekwaza naomba unisamehe sana. Niliongea tu kwa sababu ya elimu dadangu. Sana. Nilimwambia usitumie pesa kwa ajili ya mwili wako.
Ndio.
Kwa hiyo dadangu, mimi nakuombea kabisa tena na Mungu. Mtaji ufanikiwe na kila kitu kiwe vizuri. Nakupa baraka zote. Basi nipe.
Kaka nikwambie kitu. Wewe mwache tu aende kwa sababu wewe unavyomshika kichwani kidogo. Mwache tu aende.
Haya, basi niletee pochi yangu. Ah, dada eh. Ah, niletee pochi yangu.
Kwa hiyo kaka ndo unaondoka kweli eh?
Niletee pochi bwana, unaanza kuongea vitu gani bwana? Niletee pochi ile pale.
Sasa isi ameisha bro.
Yale imeisha, kuna pochi nimesahau pale na kila kitu. Ah, na dadangu nakuwa vipi na ATM na kila kitu. Fanya haraka.
Poa mama.
Haya. Ah, huyu mwingine tena kaondoka kanini? Huyu ukweli mchungu, lakini ndio ukweli ndio huo. Sitaki. Mimi nitafute mimi mtu mzima kwa nimeshinda kutafuta.